Unaweza kuwa umekutana na stori hii ya Phina kufuta posti zote IG na ukajiuliza ni nini na kitu gani kimesababisha yeye afute picha zake zote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa Phina amefanya hatua ya kushangaza baada ya kufuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao una wafuasi zaidi ya 905K. Hatua hii inaleta maswali mengi kuhusu nini kitakachofuata kwa msanii huyo. Sasa Phina kufuta picha zote Instagram ni jambo ambalo wasanii wengi hufanya wanapojiandaa na mabadiliko makubwa. Hii inaweza kuwa ujio wa kazi mpya, kujitambulisha upya au kutaka kuvuta hisia za mashabiki na kuongeza hamu ya kitu kinachofuata. Baada ya yeye kufuta posti zake zote Instagram, ametoa tamko linaloonyesha ujio wa ngoma mpya kubwa ya kufunga mwaka kupitia posti yake mpya. Phina aliandika, tarehe 17 Disemba we drop a classic bang. Aliambatanisha ujumbe huo kwa kuwaomba mashabiki wamtaje msanii wa kiume wanayedhani atashirikiana naye kwenye kolabu hiyo. Hii ni ishara kubwa Phina anajiandaa kuachia wimbo mkubwa na kufuta picha zake zote kulikuwa na mkakati wa kuteka hisia za mashabiki wake. Sasa swali ni kwamba je, itakuwa ni classic banga kama alivyoitamka yeye, huku mashabiki tayari wameshaanza kupendekeza majina ya wasanii wa kiume wanaohisi atakuwa ameshirikiana naye kwenye ngoma hiyo mpya, huku wengi wakimtaja Harmonize kwa sababu juzi zilionekana videos za Sarafina pamoja na Harmonize wakiwa gym wanafanya mazoezi tu kawaida, lakini watu wameshapata perception itakuwa Harmonize, wengine wakisema kwamba ifike time neno banga liheshimiwe, hizi zenu sio banga, banga ni hit song worldwide. Sasa hayo ni maoni ya mashabiki, sijafahamu wewe maoni yako ni yapi? Wewe unahisi Sarafina banga hii ambayo wanasema enda kutuachia tarehe 17 Disemba 2024 atakuwa ameshirikiana na msanii gani wa kiume? So uwanja wa comment ni wako hapo chini kwa ajili ya kujimwaya mwaya na kuexpress vile ambavyo una feel. Endelea kuishi na sisi, lakini usisahau kucomment, like, share. Hii ni CFM, mpaka baadaye, kaa hapo.